Kiukweli mafanikio ya kimuziki kwa ujumla yako vizuri sana, kwa sababu unajua mimi nipo era zote. Kwa hiyo sasa hivi kwanza ni muziki umekuwa tofauti, yani mwanamuziki anapewa thamani yake kabisa. Yani thamani yake anaiona tofauti na mwanzo. Sisi mwanzo tulikuwa tunachukuliwa kama watoto wa shule yani. Yani media ilikuwa na nguvu zaidi kuliko msanii. Lakini angalau sasa hivi wote tuko katika level moja, yani kwamba msanii anaheshimu media na media inamheshimu msanii, tofauti na mwanzo. Kwa hiyo hata kimafanikio sasa hivi msanii anapata mafanikio vizuri, yani mziki una mafanikio makubwa zaidi. Hata ile pesa ambayo naiona sasa hivi tofauti na pesa ambayo nilikuwa naipata kipindi hicho cha nyuma.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo pesa imekuwa ni mingi sasa hivi. But
Mafanikio ni pesa tu, hamna kitu kingine. Hata nchi yako ukiona ukiambiwa nchi uchumi umeongezeka ni pesa.
Yeah.
Ukiona sijui rami nzuri, majumba yamejengwa mengi, ni pesa hiyo babangu, ni pesa tu.
Yeah.
Pesa ndo kila kitu mdogo wangu.
Nakuelewa. By the way, hongera sana Dully, umekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye game.
Shukran.
Umekuwa pia inspiration kwa vijana wengi sana.
Shukran.
Mimi mwenyewe umeingia hapa nimekwambia umeni-inspire. Kuna kitu kimoja umeni-inspire.
Ni kweli.
Yeah, umekuwa pia ukifanya movement, bado una energy, bado una ile kitu ambacho watu wanakitamani. Watu wengi hujua wamekosa.
Hata wasanii wa sasa wengine hawana
Yes, hawana. Kuna wasanii wa kitambo wengi ambao wanatamani kurudi lakini wanashindwa kunyanyuka, umeelewa?
Shukran sana.
mziki,
Shukran.
Dully yupo anaenda Zanzibar anapiga show, Dully anaenda kwenye sehemu pia kuna show anakiwasha, yani anakona hizo movement. Umezungumzia mazuri mengi. Kitu gani ambacho bado unachukizwa ambacho kinaendelea kwenye game?
Ego. Watoto wa siku hizi wana ego sana. Sijui ni sawa nipo hivyo kusema ego. Yaani wana attitude sana. Yaani msanii anaweza akawa hana ukubwa huo, lakini akataka kujifanya kama ni mkubwa, yani akajitia ukubwa. Yani wasanii wengi, unajua wasanii wengi hawajui kuishi. Msanii unapoteaje? Unajua unapokuwa kwenye level namba 20, baki kwenye level namba 20 ili uonekane ukiwa kwenye level ya 20, lakini una uwezo mkubwa wa level namba 60.
Okay.
Lakini ukibaki kwenye level namba 20 alafu unajipa hadhi ya unani kuwa na mabouncer, sijui kuwa unaitwa unajifanya unaongea na simu unajidai namna hii.
Hadhi.
Hakuna mtu atakupandisha kwa hiyo style, hakuna. Kwa hiyo vijana wengi sasa hivi wapo hivyo, yani vijana wengi wamekuwa ni watu wa kujipandisha kwenye level kabla level zao hazijapanda. Iko sana hiyo, na ndio maana mimi nawaangalia, afu ukiangalia chini ya nyuma ya nani, hawana maendeleo yoyote. Hawana kitu wanafanya yani.
ila vitisho sasa, vitisho sasa.
Vitisho ni vingi sana. Wanaweza wakawatisha watu, wanatisha mpaka mashabiki, wanatisha mpaka watu presenters, DJs, watu ambao bloggers, watu ambao wanawafanya wao wanaenda katika nani, wanashindwa kuwa respect. Wanaenda kuwa disrespect kwa kitu ambacho wenyewe wanaona ndio kinaweza, wenyewe wanasema wanajibrand. Yani wakidanganya ule uongo ndio wanajibrand. Sasa uongo haudumu katika maisha.
Dully, hapo umegusa kitu na mimi nachojua ni kwamba Dully ana mawazo pia kufungua media siku moja, kufungua radio yake siku moja. Hapa katikati umegusia hicho kitu kwamba kuna baadhi ya wasanii wamekuwa na hiyo kujikweza, kuwa na hiyo ego, kudharau baadhi ya vyombo fulani vya habari na vitu kama hivyo.
Wapo wengi tu na hawajui kama vyombo vya habari ndio mimi vimenilea mpaka hii leo niko hapa. Ni kuheshimu tu vyombo vya habari.
Una lipi ambalo maybe utamani kushauri, kwa sababu sasa limeshatokea na wewe ni kaka mkubwa, wewe ndo baba.
Nimeshashauri sana, ngoja sasa hivi nikae kimya sasa niangalie movie, maana na mimi pia mvivu kwenda kwenye movie. Sasa ngoja niziangalie tu movie kwa macho.
Ai.
Umeshiriki kwenye mafanikio ya wasanii wengi sana. Wewe ni role model wa wasanii wengi sana.
Ndio.
Wengi sana umewashika mkono.
Ndio.
Kuna namna yoyote Dully ananufaika na wale ambao walipita mkononi mwake?
Naona Alikiba Alikiba ndo ameonyesha ule ukubwa. Yani Alikiba peke yake, labda niseme.
Ni peke yake Alikiba.
Yani Alikiba ndo amesogea at least. So at least, yani Katisha kiukweli, yani ameweza. Natamani na wengine wangekuwa wana moyo kama wa Alikiba. Nafikiri ningesema yes, lakini mpaka sasa hivi bado namshukuru sana Alikiba.
Okay, kwenye hii sasa hivi kuna mwamko unajua wa tuzo.
Japo nimefanya collab na vijana wengi na wamenisaidia, lakini hajafika level ya alofanya Ali.
Okay.
Yes, ila nawashukuru pia na wao kwa sababu wamenisaidia kiukweli. Nimefika kwenye level ambazo pia nilikuwa nimekaa nyumbani tu, nikaenda kurevamp na ngoma na bado nikaongeza sifa ya Dully Sykes kuwepo bado katika tasnia. Kwa hiyo siwezi kuwadharau wala siwezi kuwasema kwamba wao hawajafanya kitu kwa kujanisaidia. Wamenisaidia. Japo kuna wengine wapo ambao nimewasaidia sana wadogo zangu. Lakini kwenye mambo ya kushirikiana unakuwa sijui, yani unajua lazima tushiriki. Mimi sio msanii wa kuomba hela, mimi kwa sababu pia hela ninayo. Kwa hiyo kazi tukisaidiana na kwa sio kitu kibaya.
Yeah. Hapo hapo umemtaja Alikiba though, mimi sio na kasumba gani nikimzungumziaga tu Alikiba lazima kuna mtu ataibuka huko atakuja Alikiba Alikiba. Lakini bila taka kufahamu tu kunafikiri ni kitu gani ambacho watu wanakuwa wanashindwa kumuelewa Alikiba, ama Alikiba ni mtu wa namna gani linapokuja swala la kazi? Kama hivyo umeweza umemzungumzia, ni mtu ambaye katika wote ambao umewashika mkono ni yeye tu ameweza kujibu kwa kubwa sana, Yeah.
No, amepigana kwa 100% asilimia kubwa. Yes. Japo wengine wamepigana asilimia fulani wametoka wameondoka, lakini yeye ameweza kufika kwenye ile, wapi niseme, kilele,
Climax.
Kilele amefika. Yeah.
Ni mtu aina gani Alikiba?
Kiba ni mtu wa kusaidia, lakini inabidi msaidiwa awe na subira. Ukiwa na subira, Ali anakusaidia. Hata mimi mwenyewe kazi yetu hiyo ilichukua takriban miaka approximately kama miaka 6.
Yes.
6.
Zali kama Zali.
Yeah. Kwa hiyo ni mtu wa kukaa na kuna nini, kuna siku yani ni kumvumilia. Na unajua kwa sababu mtu ana schedules za kutosha, kwa hiyo mtu mwingine anaweza kuona labda anamdharau, lakini Ali hana dharau.
Tutakuja baadaye kuzungumzia tuzo, lakini natamani kufahamu kwa sasa hivi nyewe wakongwe ambao mliopo kwenye game, kuna namna mnashirikishwa kulingana na maendeleo ya muziki wetu na namna game inavyoenda?
Kushirikishwa vipi?
Kushirikishwa kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kwenye game, labda kuhitaji ushauri kutoka kwenu, huwa mnapewa hizo nafasi Mamlaka, they say BASATA.
Na nani sasa? Na wasanii ama na mamlaka? Kama mimi kiukweli kwenye mambo ya serikali haya sijui vyama, mimi huwa sikumbukwagi kabisa. Yaani huko mimi hata nitoe sipo hata.
Unafikiri ni kwa nini?
Sijui. Mimi hata sijui. Na katika historia ya nchi babu yangu ndo mwanzilishi wa haya mambo yote. Ndo
Okay.
founder, ndo mwenye chama na ndio Of
Kwa maana CCM.
Tano.
course.
Okay.
Tano sio CCM.
Kuanzia tano, yeah.
No, sio tano, ta.
Ta.
Yes.
TAA.
TAA.
Ta ikaenda tano.
Ikaja CCM.
Kwa hiyo babu ndo alikuwa mwanzilishi, lakini
Na kadi ya babu yangu Abdul Sykes nafikiri ndo babu Nyerere alichukua kadi, akapewa kadi namba 1, Ali Sykes kadi namba 2, babu yangu yule sasa ikabidi apewe kadi namba 6, ilikuwa 6 au 5, ambaye ndo na ndo alikuwa rafiki mkubwa wa Nyerere. Na ndio yeye alipigana Nyerere kwa sababu mwenyekiti wa kwanza alikuwa babu yangu. Ndo akamkabidhi kijiti Nyerere, ndo kwa sababu Nyerere unajua genius.
Kijiti. Yeah.
Kwa akasema huyu ndo atatufaa.
Kwa hiyo Dully, kwa mbali na hiyo historia kuwa nzuri kiasi hiko, lakini huhusishwi wala mwenyewe hujipeleki kwenye masuala.
Wala wanijui. Wala hataki.
Sio tu Dully, hadi wazee wengine walioko kwenye familia.
Wala
Yaani ni kama hii familia ilishakaga huko.
Ni kwamba watu wameweka pembeni.
Yani hata siku labda miaka kadhaa ya nchi labda kusema bwana tunahitaji familia fulani isimame tu bwana, hawa walifanya hivi, hiyo hamna. Miaka 60 labda ya nchi. Bwana jani tunaisikia tu, tunaiangalia kwenye, tunaona watu wengine. Tunaona tu wasanii wengine.
Labda watu hawajui Dully.
Watu kwenye vitabu vipo hawajui. Wewe rafiki yangu huyu, hey bro.
Watu wanajua, watu wabidi wakumbushwe, unajua.
Sasa hiyo kwenye kukumbushwa ndo sasa inabidi uwakumbushe wao ndo wewe wakukumbushe.
Bwana, na kwenye masuala ya sanaa pia, kwenye kwamba bana BASATA wanataka kufanya kitu.
Shida shida.
Let's say sasa hivi.
Hiyo mimi sikumbuki.
Pia huko nao wanakukataa.
Nimepewa kazi nafanya na Basata nafikiri. Tarehe 26 nina kazi.
Oh, una show ya nimeona.
Ndo wamenikumbuka, nashukuru.
Kuna
Nawashukuru sana Basata wamenikumbuka. Tarehe 26 na kazi pale Packers.
Kawe. By the way utakuwa na Sogi au sio?
Yeah, my brother nimemwona.
Na mimi nitakuwepo pale na nataka nijifunze vitu.
Kiukweli. Nasikia zile show ni za mwendelezo, kwa hiyo kama watanipa taza mbili tatu kamzigo nako sio kadogo.
Yeah. Itakuwa sio mbaya, ni jambo zuri.
Sasa hivi pia Dully bwana, mwamko wa masuala ya tuzo umekuwa mkubwa sana. Yes, watu wanapata tuzo mpaka comedy na wenyewe pia wameanzishiwa tuzo zao. Ungepata nafasi ya kushauri kitu.
Hicho pasi na huko pia mimi sipo, sijawahi kupewa tuzo.
Sawa, kushauri.
Nitashauri nini mimi mwenyewe tuzo sina. Unajua hivi vitu inabidi ushauri wakati tayari na wewe upo ndani ya hiyo nani. Nilijaribu mwanzo zaidi ya mara 7 kuwepo katika categories, kuwa nominee katika hizo nani zao, lakini niliweza kukosa, na msanii wa kwanza Tanzania kabisa kujitoa kwenye tuzo Dully Sykes.
Niwe. Mpwa inashindikana hata legend.
Kuna wasanii waliaminishwa wa Tanzania kama wao ni wakali kushinda Dully Sykes. Sasa hivi siwaoni, siwasikii, najisikia mwenyewe, tunajiona mwenyewe Prince Dully Sykes ambao wao nilikuwa nao kwenye category moja, siwasikii tena.
Unabidi umlaumu ndugu yako Watuma.
Kwa nini? Mimi sihusiki.
Tanzania Urban Music Association.
Huyu tena, huyu hata usimseme.
Mimi sihusiki.
Huyu sasa ndo angekuwepo huyu, mimi hiyo mituzo si ndo ingekuwa naikoga pale nyumbani.
Sio angekuwa.
Mpwa kwenye kamati ile ya tuzo, kwenye kamati ya tuzo si
Sasa Sogi, ngoja kaka Sogi kama ndo angekuwepo enzi hizo katika hizo nani kamati, yeye mwenyewe alikuwa anapambania nani mkali wa Rhymes.
Tuzo alikuwemo, akajitoa.
Mkali wa Rhymes yenyewe mimi mwenyewe nilikuwepo. Mimi ndo nilijitoa wakabaki watu 9.
Daddy Dully.
Mimi nilijitoa, nilikuwepo katika, yani mimi mwenyewe pia nilikuwa ni kati ya wale wapambanaji wa kwenda kutaka kumnyoa rasta yule bwana kule Morogoro.
Mimi kati ya watu
Leo birthday yake leo afande Sele.
Afu anasema happy birthday brother Sele.
tuzo ambayo niliogopa zaidi, nikajua sasa hii Dully nayo akiitoa sijui itakuwa vipi. Bongo Flava Honors.
Hana.
Asingechelewa Dully na yenyewe ile bado siku mbili akasema na hiyo nayo nimejitoa.
Angejitoa.
Akajitoa.
Walinipa ninayo.
By the way nasikitika sana kuona kwamba mtu kama Dully Sykes
H Baba alinipa pia na tuzo ya familia yake.
Na mimi mwenyewe kaniahidi, kaniambia atanipa.
Maskini H Baba, mimi nampenda sana H Baba. Namkubali sana H Baba na dunia yake mwenyewe hata ajali.
Bwana.
Lenyewe unaweza ukalikuta asubuhi liko Dar es Salaam, jioni linatangaza huko liko
Jioni
Liko Mwanza.
Mwanza. Ana shida.
hana shida.
Mpwa, mimi masikitiko yangu ni kwamba kwa namna game yetu inavyotakiwa kuenda na namna ambavyo tulivyotoka, mtu kama Dully kweli kushindwa kumweka hata kwenye category ambayo itakuwa ina involve labda waasisi au labda waanzilishi au watu fulani waliofanya kitu fulani kwa ajili ya kuweka alama kwenye muziki wetu.
No.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Heshima inaletwa kwa mtu ambaye anamjua mtu. Mara chache sana heshima ya mtu ambaye hamjui mtu inakuja, ni mara chache sana. Kuna vijana wapo mpaka sasa hivi wanaweza hawajui Dully Sykes ni nani. Wanajua Dully Sykes ni mwanamuziki tu, lakini hawajui Dully kautoa wapi muziki, hawajui Dully kafanya yupo katika tasnia miaka mingapi, hawajui. Kwa hiyo unaposema hata kwenye taasisi huko kwenye nini hizo vyama sio vya nini, kuna watu ambao wenyewe hawamjui Dully Sykes vizuri. Wanajua tu Dully Sykes ni msanii tu kama msanii mwingine mpambanaji basi. Kwa hiyo hii inakwenda, lakini mwisho wa siku na itabadilika, itakuja watu watakuja kujua bwana historia vizuri ya mziki, na watu ambao watabadilishwa katika hizo nani watakuja wale ambao wanaujua sasa mziki vizuri. Yeah. Mambo sasa yanaenda bwana vizuri, tayari Mwana FA kashaingia pale.
Ilibidi maua bana yanuse mwenyewe.
Leo Mwana FA, kesho tutamwona Kaka Sogi naye kaingia, kesho kutwa mara watu sasa pale sasa okay. Vitu vimekamilika sasa okay. Bwana Dully nafasi yake hii, ufulani nafasi yake hii.
Noma sana.
Lakini sasa hivi naikwa kwenye nafasi moja.
Noma sana.
Mr. TZ anasema Mwenyezi Mungu akuzidishie kaka mkubwa, akujalie umri mrefu na afya njema na maisha marefu.
Shukrani.
Yes sir.
Shukrani.
Mwanamuziki huko Marekani, ODC Washington.
Yeah.
Mr. TZ ana support sana wasanii wa hapa na harakati pia.
Na harakati pia.
Kama nilishawahi kumuona.
Sawa.
Okay.
Dully, nakumbuka na mwanzoni wakati tunaanza sisi kipindi nilikuwa namsimulia Daboy kwamba miaka nadhani ni 10 au 9 mzee Ebby Sykes ndiye alifariki. Ni sawa, niko sawa?
Miaka 10.
2015 ilikuwa.
Yeah.
Huu ni mwaka wa 10 huu.
Mwaka wa 10 we. Kwa mtu kama Daboy ambaye hajawahi wala kuwahi kumuona mzee Ebby Sykes. Maana hapa pia inabidi hizi rekodi ziendelee kuwa kwenye masikio ya watu.
Yeah.
Alikuwa ni mtu aina gani? Mimi nimemwambia yule alikuwa ni rafiki yangu mimi. Nimemwambia hata maisha yetu ya pembeni. Lakini natamani nisikie kutoka kwako, alikuwa ni mtu aina gani kwa ambao hamjui?
Mimi babangu alikuwa rafiki yangu. Babangu yani alikuwa alijaribu sana hata mimi pia kunifundisha bomb sana. Lakini nijaribu sana kupiga bomb na mzee. Yaani babangu mimi alikuwa ni rafiki yangu kiukweli. Watu wengi sana wanatamani ungekuwa na baba kama nilikuwa naye mimi. Yes, kwanza namshukuru na namshukuru mamangu hata pia kumkubali babangu kwa sababu nisingeipata hii damu yenye kipaji kikubwa kiasi hichi. Kwa sababu babangu ndo alikuwa na hichi kipaji na ndo alikuwa mwanamuziki kati ya wanamuziki wakubwa na wazuri Tanzania, Ebby Sykes. Sasa kwa hiyo baba ni msela. Kwanza baba alikuwa marafiki zake sio wazee.
Mayanki.
Mayanki wote. Hata alivyozikwa wamekazikwa na watu kutoka Arusha huko, vijana. Mimi nashangaa marasta nini nani washikaji. Sema huyu mzee kweli kavunja rekodi. Na kazikwa, Ebby Sykes kazikwa sana.
Yeah. Bwana, Dingi alikuwa anapiga gitaa pia.
Yeah. Ndio maana akasema talent kubwa imetoka kwa mzee.
Talent kubwa.
Mimi babangu alikuwa anapiga gitaa, anapiga keyboard.
Na vyote pia unavifanya.
Na anaimba. Mimi vyote sasa hivi mimi sasa napiga drums pia.
Kwa msanii ambaye ana baba, babake yupo hai, lakini hamjali au ana migogoro ambayo sometimes imekuwa imeinvolve ni mama na baba, lakini yeye amejikuta ameingia kati. Kitu gani ambacho unamwambia?
Unajua hivi vitu tukumbuke, mama pia ni wa kike na baba ni wa kiume. Ajifikirie yeye tu kwamba ameoa alafu anafanya ugomvi, alafu mtoto wake anaingilia ugomvi anamwataki yeye baada ya kabla ya mama yake. Atajisikiaje? Ajifikirie tu hivyo. Watu ambao wanalala kitanda kimoja usiingilie ugomvi wao. Hata kama baba yako ni mama yako, lakini kumbuka ni tayari wao wapo katika mahusiano kama mke na mume. Kwa mtu mke na mume usiingilie ugomvi hata mara moja. Ni sasa unaingilia ugomvi wa ndugu. Hutaki kuingilia. Hata kama mtoto wewe jua endapo utaona baba anamwattack mama yako kwa kumpiga, labda kwa sababu unaenda kumzuia, na umzuie, sio umpige baba. Yani umzuie, umshike baba, simpige mama. Sio umpige baba. Yeah, kwa sababu mzazi ni mzazi. Ushirikiano wao wao ndio wewe umezaliwa. Sawa. Baba kakabidhi, mama kabeba tu miezi 9, wewe umezaliwa. Lakini kumbuka umeanza kutoka kwa baba. Hata lawama zinaanza kwa baba kwanza. Aidha baba atoke baruti au abaki. Kwa hiyo hivyo.
Kwa nini Dully asimamii wasanii?
Kwa nini?
Hausimamii wasanii?
Da, mimi mziki bado naudai ndugu yangu. Natamani sana, nilikuwa natamani nifanye hivyo kusimamia wasanii, lakini mziki wa sasa hivi unataka hela nyingi sana. Unataka hela, unataka vitu vingi, yani hela kiukweli, kwa sababu msanii unataka umbrand, umtengeneze na vyote vinataka pesa. Na mimi mwenyewe bado nahitaji hivyo hivyo, bado nahitaji kujibrand, kujitengeneza, kuvaa vizuri, kutokea sehemu appearance yangu ionekane. Nihangaike, nitafanya video kali, sawa, nifanye collab kali. Sasa nitajihangaisha mimi, nitachukua vijana, nitaweka, nitawaacha, mwisho wa siku wataenda kunimba mkoleni. Nitaonekana mimi na roho mbaya, kumbe maskini ya Mungu mimi mwenyewe hali yangu tena pangu pakavu tia mchuzi.
Unga unga mwana.
Kwa hiyo mimi nachosema tu kwamba inshallah nitafika, kwa sababu mtoto wangu mwenyewe anaimba. Kwa hiyo Nitaanza na mwanangu kwanza. Maana tukigombana kesi itakuwa ya nyumbani ya mtu na mwana na baba yake.
Na babake.
Nitaanza na mtoto wangu.
Mimi natamani sasa hivi tuna maswali kama manne, lakini yawe ya sasa.
Yeah.
Tutoke huku kwenye zamani. Kuna muda tulizungumza na wewe ukatuambia baada ya ngoma na Alikiba itafuata ngoma wewe na Jay Melody, alafu kuna ngoma ya wewe na Marioo. Nini kimesababisha sasa ile ya Jay Melody isubiri ije wewe na Marioo?
Unajua siku hizi vijana wana schedules, ndio maana nilisema siku ndio tuliongea pale kitu cha kwanza kuhusiana wimbo mimi na Jay Melody upo tayari. Ushausikia?
Hapana, hujanisikilizisha.
Upo hapa.
Unataka tuvujishe?
No, yani ninao nitakusikilizisha basi. Maana yani nataka nimsikie.
Wake.
Basi sasa vijana wanakuwa na schedule zao, unajua. Unapofika sehemu ndio nimekwambia mimi mwenyewe najipambania. Kwa hiyo unapopambana lazima niwe mdogo tu. Na wao vijana wana mambo yao, inabidi tuwasubiri tu. Wao wakisema bwana vipi. Kwa hiyo ana schedule za kutosha tu, ana kazi zake mwenyewe, ana issue zake. Jay Melody. Kwa hiyo mimi namsubiri mpaka mwezi wa 7 hivi, Mungu akipenda nafikiri tunaweza tukaachia Mwezi wa 7 nitaangalia pia hiyo mwezi wa 7, maana pia unaweza kumfuata akwambia bado inabidi sogeza mbele.
Project yenu. Okay.
Vijana siku hizi bwana.
Ndio hivyo, zamani unafumua tu.
Vijana siku hizi rafiki yangu, lakini inabidi tukubali.
Bana Dully, nimekutana na situation ambayo imeendelea kwenye mtandaoni kuhusiana na G-Lava baada ya nyinyi kuperform last weekend kwenye miaka 20 ya Bwana Alikiba. Imeonekana kwamba G-Lava hakushirikishwa, hakuwepo kwenye eneo la tukio. Na ni kama ameichukulia personal sana, kwa sababu tunafahamu uwepo wa G-Lava kwenye game. Amewasaidia watu wengi sana including pia na wewe.
Na mimi ndo msanii wake wa kwanza.
Yes, na wewe pia ikiwemo. Ni umekutana na hizo, na kama ni hivyo unafikiri wapi kulikuwa na tatizo? Shida ilikuwa nini?
Sasa hapo hiyo itakuwa mimi sijui. Yani tatizo la Ali na G sijui, yani ukiniuliza hivyo. Lakini kwa upande wangu mimi nilimtext father, nilimwambia bwana daddy, mimi naingia hapo kisiwani. Sidhani, sijui kama alinijibu, maana mimi napo pia kuangalia message.
Okay. Lakini ulifanya wajibu wako kama kijana wake.
Kama kumwambia lazima, yani nilikuwa nimemwambia kwamba mkubwa, mimi bwana naingia hapo kisiwani. Sasa sijui upande wa King yeye
Alikiba kama Alikiba.
sijui kama amemwambia au hajamwambia.
Okay.
Alinijibu.
Kujibuje?
Okay, asema alaikum salam, kwema? Wewe si utakuwa shamba au? Sorry, nilirudi asubuhi kazini nikalala na kuamkia 10 nikiwahi kazini radio.
Okay.
Yes. Ilikuwa Jumapili.
Okay.
Siku baada ya nani nafikiri.
Event kukamilika. Kwa maana yake ni kama hakuiona hiyo text ambayo wewe ulimtumia au ni kwamba
Mimi sasa sijui sasa. Mimi hapa hii nilituma yalituma hii alfajiri.
Okay. Tukio likiwa limeshakamilika. Anyway, mimi sitaki kujua nani ni nani, lakini maoni yako ni yapi katika hili?
Mimi sidhani kama wana tatizo kati ya G na Ali. Kwa sababu G hana tatizo na mtu na wala Ali hana tatizo na mtu. Sasa unavyoniambia kwamba wale watu wawili wana issues, utakuwa kama hivi tunaona mkubwa anakuambia yeye yuko busy na radio, yuko busy na club.
Dully, unaweza kufanya birthday bila nani? Bila baba, na unajua kabisa yupo.
No, sasa kama pengine wezi mimi na wewe hautatujui, pengine aliambiwa au pengine pia hajaambiwa. Mimi na wewe hatuwezi kujua. Yaani mimi na wewe hapa tunafanya kama waganga vile na matabiri. Mimi sijui na wewe hujui. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea kitu ambacho cha uongo.
Sawa.
Nilichopenda ni kwamba wajibu wake ametimiza, yeah.
Ametimiza. Anyway, Dully anatarajia kupata mtoto wangapi saizi?
Ni watoto wangu wale wale, mimi na watoto 7 tu.
Watoto 7 tu.
Watoto 7.
Ndio tumeishia hapo.
Yaani huo ndio kweli. Siku nyingine nawaambiaga watu watoto 10 nini, uongo mtupu. Mimi watoto wangu kabisa halali ni 7.
Tunatarajia ngapi au ndio tumeishia hapo? Au ya Mungu mengi?
Mimi sasa hivi ndugu yangu kimjaza mtoto wa mtu mimba ibidi nioe tu. Hamna jinsi. Mimi naoa sasa hivi.
Sasa hivi wewe ndo baba.
Sasa hivi unaoa.
Wewe ndo baba, binti yako anakwambia bwana ni
Safi. Umri huu tena alijojo. Unataka tena mtoto, unataka mtoto tena bado unaongeza mtoto, unataka kuongeza mtoto. Sasa hivi nikijaza mtoto wa watu ujauzito, maana mimba zamani kusema mimba unakaa umetukana. Mamangu ashasemaga mimba, basi kakake kwa kila siku anachukua hela yake ya shule tu. Utake enda kumwambia mama umesema mimba.
Bi Sophie.
Bi Sophie akana. Kwa hiyo kimjaza tu mtu mimba, sasa hivi naoa kihalali kabisa.
Mr. TZ anatukumbusha, anasema Mzee Sykes alikuwa karibu na familia na mama yangu mzazi kule Magomeni. Nakumbuka nilikula naye pilau sinia moja long time kitambo sana kwenye mazishi ya babu yangu RIP Mzee Sykes.
Ai,
Alafu kachapia akasema pulau, afu akaja akajikosoa.
RIP.
Aka pilau.
Ogopa mtu kazaliwa Marekani na
Hapo no.
Nini ukasemaje?
Pilau.
pulau.
Pulao. No, inavyotamkwa inatamkwa ni pulao. Pulao ndo pilau. Sisi tunasema pilau lakini pulao.
Pulau.
Unaongea na bwana mapishi hapo.
Ni pulao.
Bwana, inasemekana kwamba Dully yeye kuoa wanawake wamekuwa wakiogopa kwa sababu wanajua wakienda kuolewa na Dully kwenye swala la mapishi watakuwa wanatolewa ni shai kila dakika.
Hapana, mimi nitamfundisha kupika.